Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu. Katika video hii tutakwenda kujifunza njia 6 za kisayansi ambazo unaweza ukazitumia kupunguza au kuondoa kabisa mafuta yaliyoko tumboni. Kila mmoja anafahamu kwamba uzito mkubwa ni tatizo, lakini kisayansi sio kila uzito mkubwa ni tatizo. Hilo limekuwa ni kitu ambacho watu wengi wanakifahamu, ambacho wakati kwa upande fulani sio kweli, kwa sababu wa mafuta ambayo yapo kwenye chini ya ngozi ambayo pia yanaweza kachangia mtu kuonekana na uzito mkubwa hayana matatizo katika afya ya mtu fulani, kwa sababu unaweza kumuona mtu mwingine ni mnene sana, ni mpana, unaweza kutumia maneno mengine kama hayo, ukatafuta BMI yake ukakuta ni kubwa sana, lakini still uwezo kumuona na matatizo kama ya moyo na vitu kama hivyo, kwa sababu mafuta yaliyoko chini ya ngozi ambayo pia yanaweza kusababisha mtu akawa na uzito mkubwa, sio kwamba yanaweza kusababisha mtu akawa katika hatari. Kwa hiyo leo nitakwenda kuelezea kwamba ni mafuta gani, yani mafuta yaliyoko kwenye tumbo ndiyo mafuta ambayo yanaweza kusababisha mtu akapata matatizo, kwa sababu yale mafuta pia yanaweza yakaingia kwenye mishipa ya damu yakasababisha matatizo ya moyo pamoja na mishipa ya damu, yakasababisha magonjwa kama ya stroke, yakasababisha magonjwa kama ya kisukari, yakaongeza shinikizo la damu na kuleta matatizo mengine. Lakini pia mafuta yakirundikana tumboni pia yanaharibu shape, yani muonekano wa mtu. Na hivyo mtu kuonekana yupo yupo tu kama kifuko fulani akiwa na shape mbaya, lakini pia hata utendaji kazi wake unakuwa ni mbaya kabisa. Kwa hiyo ndio maana nikaja na hizi njia za kisayansi ambazo sitamani uweze kufanya vitu kienyeji yenyeji wakati sayansi ipo wazi na njia ambazo zimefanyiwa majaribio ziko wazi za kuweza kukusaidia wewe kuweza kupunguza mafuta yaliyoko kwenye tumbo lako. Kwa vipimo vya kawaida vya kiuno, kwa sababu tunafahamu kwamba kama nilivyoelezea hapo mwanzoni, mafuta ambayo ni mabaya au ya mafuta ambayo ni mabaya ni yale ambayo yamerundikana maeneo ya tumboni. Kwa hivyo ili kuweza kuyapata yale mafuta yaliyoko tumboni, pamoja na kwamba mtu baada ya kuwa ameshapima BMI yake, hata kama ipo juu sana au hata kama ipo chini au kama ipo kawaida, lakini bado haitoshi kumwambia mtu ana mafuta, amini ana afya njema, kwa sababu tunatamani kujua kiuno chake kina ukubwa gani, kwa sababu kiuno chake pia kinaweza kikatusaidia kutuambia kwamba je, ana tatizo au hana tatizo, au yupo katika hatari au hayupo katika hatari. Kwa hiyo unaweza ukatumia tu futi kamba, yani tape measure, zinapatikana tu dukani, unaweza kununua ni shilingi ngapi, nadhani 1000 hivi. Alafu kama wewe ni mwanamume, hakikisha kwamba kama ukipima kwa kutumia ile futi kamba ukakuta kiuno chako kina zaidi ya ya inchi 40, kwa maana ya sentimita 102, tayari unakuwa katika hatari ya kuweza kupata hili tatizo, kwa maana yake una mafuta mengi tumboni ambayo ni hatari sana kwa afya yako. Na kama wewe ni mwanamke, inchi zisizidi 35, yani kwa maana ya sentimita 88. Kwa hiyo nao pia lazima ulizingatie hilo jambo. Kwa hiyo hivyo ni vipimo ambavyo unatakiwa uvizingatie kadri tunavyozidi kuendelea. Sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili uweze kupunguza endapo sasa ukigundua una tayari una matatizo ya tumbo kuwa kubwa au mafuta mengi tumboni. Kitu cha kwanza kabisa, usile sukari. Hili ni kitu ambacho ni muhimu sana na naomba nikiongea kwa herufi kubwa kwamba usile sukari. Rafiki yangu, sukari, sukari, vyakula vyenye sukari nyingi tunazifahamu, na hasa sukari ambayo naizungumzia hapa ni sukari ile ambayo tunaita added sugar, yani sukari ambayo imeongezewa kwenye vyakula ambavyo kiuhalisia haikuwepo. Kwa mfano sukari ipo kwenye matunda hatuwezi tukaizungumzia. Nazungumzia sukari ile ambayo imeongezewa kwenye vyakula ambavyo hapo awali haikuwepo. Kwa hiyo vyakula kama unavyoviona kwenye video yetu hapo, vipo vya aina nyingi hapo nimevionyesha, na vingine ambavyo unavifahamu, vinywaji mbalimbali unavifahamu pia. Kwa kawaida sukari yote ambayo imekuwa added, sukari yoyote ambayo imekuwa added mara nyingi ipo katika formula ya nusu glucose na nusu fructose. Kwa hiyo ile sukari unayoiona ndani yake kunakuwa na glucose nusu, alafu kunakuwa na fructose nusu. Kwa hiyo kama ni kilo moja, kwa hiyo nusu kilo mle ndani inakuwa ni glucose, alafu nusu kilo inakuwa ni fructose.
Sasa kwa kawaida glucose itaingia kwenye mfumo wa damu na itatumika na seli moja kwa moja kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mwili. Lakini pamoja na kwamba kiasi kidogo kitachakatwa na ini kuweza kubadilishwa, kuweza kutunzwa endapo kama sukari hiyo imezidi. Lakini kwa upande wa pili fructose haiwezi kuruhusiwa kuingia kwenye mwili kwa sababu hakuna kiungo kingine kwenye mwili ambacho kinaweza kikaichakata fructose katika kiwango ambacho ni significant isipokuwa ini peke yake. Kwa hiyo fructose inapokuwa imeingia kwenye ini, ini inaibadilisha ile fructose kuwa mafuta, na yale mafuta mengine yanabaki kwenye ini, kwa maana yake yana clog au yanaziba katika ile mishipa mbalimbali ya ini au katika seli mbalimbali za ini, alafu mengine ambayo yatakuwa yamezidi sasa yanapelekwa kwenye tumbo kwa ajili ya kutunzwa. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ile equation inapokuja kwamba inakuwaje unapokula sukari mafuta yanatokeaje. Kwa hiyo yanatokea kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo mafuta yaliyorundikana kwenye ini mara nyingi yanasababisha ukinzani wa insulin, yani insulin resistance, na hivyo mtu unaweza ukapata kisukari kwa sababu ya sukari hiyo nyingi ambayo umekuwa ukitumia kila siku. Kwa hiyo kama ni tabia yako ya kutumia sukari kila siku kila siku, upo katika hatari kubwa ya kuweza kupata magonjwa kama haya. Mbali na kuwa na tumbo kubwa ambalo utaonekana vibaya kama ni mtu ambaye hajijali, lakini pia unaweza kupata magonjwa ambayo ni hatari sana kwa afya yako. Lakini kitu ambacho ni cha msingi zaidi, sukari ambayo ipo katika kimiminika ni shetani. Nimeandika hapo, ni shetani, yani haifai kabisa na ni mbaya maradufu ukilinganisha na sukari ambayo ipo katika hali ya yabisi, ya solid. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sukari iliyopo katika hali ya kimiminika inapokuwa imeingia kwenye mfumo wa mwili, inapokuwa imeingia kwenye mfumo wa chakula, haichukui muda mrefu sana kabla haijasharabiwa yote kama ilivyo na kuingia kwenye damu. Kwa hiyo maana yake inaingia kwenye damu kwa haraka, na hivyo ini linafanya tu kazi ya kuibadilisha haraka haraka na iwe hiyo mafuta. Tofauti na kwamba kama ikiingia katika hali ya yabisi, itabadilishwa kidogo kidogo, yani sukari itaingia kidogo kidogo kwenye mfumo wa damu, na hivyo ini halitakuwa na kazi kubwa na litakuwa lina uwezo wa kuitawala sukari yote ambayo inaingia kwenye mfumo wa damu. Kwa hiyo vinywaji vyote kama soda na vitu kama hivyo ni vyema tu ukaviepuka, utakuwa upo katika upande salama sana. Lakini pia unaweza ukajitahidi badala ya kutumia sukari katika vyakula vyako, unaweza ukatumia asali. Nimewahi kufundisha hapa siku moja katika video mojawapo. Tumia asali badala ya sukari, kwa sababu huwezi ukachana sukari kabisa moja kwa moja. Unaweza ukatumia asali kama mbadala wake. Najua kuna wengine wana nadharia kwamba asali siwezi nikaitumia, wengine wanasema nikitumia asali tumbo litauma. Okay, nadhani nitafundisha siku nyingine kwamba ni namna gani unaweza ukaitumia asali vizuri sana, na kama una shida ya hizo ndogo ndogo zenye udhia, naweza nikaelekeza njia ambazo unaweza zikakusaidia kuepuka nayo. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu ili usikose hiyo video. Njia ya pili ni kula protini zaidi. Vyakula vyenye protini tunavifahamu, vipo vingi sana, nitavielezea pia vingine. Kwa nini unatakiwa ule protini zaidi? Protini kulingana na tafiti zilizofanyika hupunguza hamu ya kula kwa 60%. Watu wengi ambao wanapambana na uzito mkubwa wanahangaika sana na swala zima la kupunguza kula. Yaani mtu anaamua bwana, mimi nitakuwa nakula kidogo eti kwa sababu nataka nipunguze uzito. Mimi nakwambia rafiki yangu kwamba haya mambo yatashindikana, kwa sababu unapokuwa unazungumzia swala la kula, hata kama ukila kidogo, lakini kama mwili haujajiseti wenyewe kuweza kutumia calories ndogo kwa ajili ya matumizi yake, utakuwa unafanya kazi kwanza ngumu, lakini pia haitakuwa na matunda kwa sababu umeenda na approach mbaya sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba ili uweze kufikia hilo lengo lako, hakikisha kwamba unaongeza kiwango cha protini katika mlo wako. Na kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba hakikisha kwamba unatumia 25% mpaka 30% ya mlo wako iwe ni protini. Kwa hiyo kama ile plate yako, unaweza ukagawanya robo ya plate unaitumia katika chakula iwe ni protini.
Itakusaidia sana kwa sababu hizi hesabu zinaweza pia wakati mwingine zikakuchanganya kwamba inakuwa vipi inakuwa vipi, lakini fanya tu robo ya plate inakuwa ni protini, kwa hiyo kwa maana ya samaki na vitu kama hivyo, nitaelezea vingine hapo. Lakini pia protini, vyakula vya protini huongeza kasi ya shughuli za mwili na kuchoma calories kuanzia 80 mpaka 100 kwa siku. Kwa hiyo unapokuwa unakula vyakula vyenye protini kwa kiwango hicho ambacho nimekitaja, utakuwa umesaidia kuchoma zile calories ambazo ndizo ambazo kwa upande mwingine zinaweza zikatumika kukuongezea wewe mafuta tumboni kwako. Vyakula vyenye protini vipo vya aina nyingi, huenda vingine unavifahamu, lakini nitazungumzia vichache hapa ambavyo ni common kwenye jamii yetu. Kuna vyakula vya mayai, lakini unapokuwa unakula mayai kuna tahadhari. Sio tu kula mayai kwa sababu idadi ya mayai ambayo unatakiwa ule kwa wiki. Endapo kama utakula mayai pamoja na kiini chake, usizidishe mayai 3 kwa wiki. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kile kiini kuna cholesterol, mafuta mabaya tuseme kwa Kiswahili cha kawaida, au rehemu, ambayo endapo kama utaitumia kwa wingi inaweza kukuletea pia matatizo. Lakini kama utatoa kile kiini, utakula tu ile egg white, ile kile kidude cha nje cheupe, unaweza ukala mayai mpaka 7 kwa wiki, utakuwa upo salama. Lakini pia unaweza ukatumia samaki, ukatumia maharage na jamii zake kama kunde na kadhalika, ukatumia pia karanga na jamii zake kwa maana ya mbegu mbegu ya, lakini pia unaweza ukatumia nyama. Ukitumia nyama nyeupe itakuwa ni bora zaidi kuliko nyama nyekundu kwa sababu ya athari zake pia. Unaweza ukatumia maziwa pamoja na mazao yake, unaweza ukatumia nafaka ambazo hazijakobolewa, pia inaweza ikakusaidia sana. Lakini kitu ambacho labda ni cha bonus ambacho pia unaweza ukakifanya, unaweza ukatumia mililita 30 mililita 30 au vijiko vile vya chakula za mafuta ya nazi kila siku. Inaweza kukuletea matokeo makubwa sana badala ya kutumia yale mafuta mengine kama ya alizeti au mafuta mengine ambayo labda wakati mwingine ulikuwa ukiyatumia. Unaweza ukatumia mafuta ya nazi kwa ajili ya kupikia. Utajikuta kila siku umepata matokeo fulani ambayo hukuwa nayo hapo kabla. Njia ya tatu ambayo unaweza ukaifanya ni kufukuza kabisa vyakula vyenye wanga katika mlo wako. Vyakula vyenye wanga, yani tumia vyakula vyenye low carbs, wanasema kwa Kiingereza. Wanasema tafiti ambazo zimefanyika, wanga kidogo kwenye chakula, amini wanga kidogo kwenye mlo wako hupunguza uzito hadi mara 2 hadi au mara 3 hivi zaidi ukilinganisha na mafuta kidogo. Yani ukisema kwa mfano, je, kati ya kupunguza wanga kwenye mlo wako na kupunguza mafuta kwenye mlo wako, kipi ambacho kinatakiwa ukitangulize kama upo katika process ya kupunguza uzito au kupunguza mafuta kwenye tumbo? Kitu ambacho unatakiwa ukijua kwamba kulingana na tafiti ni kwamba wanga inachangia mara nyingi zaidi kuliko mafuta katika kuongeza uzito na kitambi au tumbo kubwa. Nadhani hapo utakuwa umenielewa ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo ili uweze kupunguza mafuta kwenye tumbo, hakikisha kwamba umepunguza vyakula vyenye wanga kwa asilimia kubwa kadri unavyoweza. Na kama unataka kupunguza uzito wako kwa kasi, unaweza ukatumia hichi kiwango cha wanga kwa siku. Yaani ukatumia gramu 50 za wanga kwa siku. Gramu 50 tu. Ndugu mpenzi mtazamaji, gramu 50 sio kiasi kikubwa sana. Ni kama vile vijiko vya chakula, vile vijiko vya chakula vitatu kama na sehemu kidogo hivi. Kwa hiyo ni almost kama haujatumia sana. Kwa hiyo maana yake kitu ambacho tunakifanya, ongeza vyakula vyenye protini kwa wingi sana, alafu punguza kadri inavyowezekana vyakula vyenye wanga pamoja na mafuta. Utakapokuwa umepunguza sana kiwango cha wanga katika mlo wako, utakuwa umeweka mwili katika hali ya ketosis ambayo itakusaidia kuweza kuua hamu ya kula kila wakati. Kwa hiyo maana yake hata kama ikifika muda wa kula, utakuwa yani wewe mwenyewe tu katika hisia za mwili wako na katika hali ya mwili wako wenyewe utakuwa unakubaliana kula kidogo kuliko ile ya kujinyima na kujilazimisha kutokula sana.
Lakini pia kwa sababu hakutakuwa na fuel nyingine ambayo inatokana na wanga kwa ajili ya kuchoma kutengeneza nguvu, maanake mwili utaelekeza nguvu zake kuchoma yale mafuta ambayo yamejificha kwenye tumbo kwa ajili ya kutengeneza nguvu. Kwa hiyo itakuwa imekusaidia sana kuweza kufikia malengo yako. Kitendo hiki cha kupunguza kiwango cha wanga kwenye mlo wako kinasaidia sana kuweza kupunguza mafuta yaliyozunguka viungo vya mwili, hasa nikizungumzia ini katika video hii, kwa sababu tumesema ini pia huwa linazongwa zongwa na mafuta ambayo yanakuwa mara nyingi yametengenezwa kutoka kwenye fructose. Kwa hiyo kwa kutumia kitendo hiki cha kupunguza sana kiwango cha wanga, utakuwa umesaidia ini pia na yenyewe kuokoka kutokana na yale mafuta ambayo yanakuwa yameclog katika ndani yake. Kwa hiyo manake kwa upande mwingine ni kwamba unakuwa umelisaidia ini liweze kufanya kazi yake vizuri zaidi, na hivyo utakusaidia kuwa na afya njema, kwa sababu ini lina kazi nyingi sana za kufanya. Kitu chingine cha nne ambacho unaweza kukifanya ili kuweza kupunguza mafuta yaliyopo tumboni ni kuongeza vyakula vyenye nyuzi nyuzi. Vyakula vyenye nyuzi nyuzi. Vyakula vyenye nyuzi nyuzi ni vyakula ambavyo vinakuwa havipo refined kama ambavyo unavyoiona sukari au unavyoviona vinywaji vingi ambavyo vimetengenezwa. Na nyuzi nyuzi ambazo zinafaa zaidi ni zile ambazo zinayeyuka. Kwa mfano, nyuzi nyuzi ambazo zinayeyuka ni kama zile ambazo zinapatikana kwenye matunda, ambazo zinapatikana kwenye mboga mboga, ambazo zinapatikana kwenye karanga, zinazopatikana kwenye mbegu mbegu, kama mbegu za maboga hivi na vitu ambavyo vinafanana hivyo, lakini kwenye maharage na jamii zake kama kunde unaweza ukazipata kwa wingi sana. Lakini nyuzi nyuzi ambazo zinayeyuka, tabia yake ni kwamba unapokuwa umezitumia zinatengeneza kitu kama ujiuji ambao unapokuwa kwenye ule mfumo au njia ya chakula huwa ina tabia ya kutuama sehemu sehemu, na hivyo kupunguza au yani kuchelewesha ule mwendo wa chakula katika mfumo wa chakula, na hivyo kukuongezea ile muda wa kujisikia umeshiba, na hivyo kukupunguzia sana hamu ya kula. Ndio kazi kubwa ya nyuzi nyuzi katika, hasa nikizungumzia katika context ya video hii kwa ajili ya kupunguza mafuta tumboni. Kwa hiyo maana yake kama itakupunguzia hamu ya chakula, itakuwa imekuongezea sana nafasi ya wewe kula kidogo kwa ajili ya kukamilisha hilo zoezi lako. Inakadiriwa kuwa gramu 14 za nyuzi nyuzi kwa siku zinaweza zikakupunguzia hadi 10% ya kiwango cha calories ambacho kinaingia mwilini mwako. Na kwa hivyo inaweza kukusaidia angalau kupunguza kilo 2 za uzito wako kwa ndani ya miezi 4. Unaweza kuona ni kama kitu kidogo, lakini ukijumlisha na zile njia zingine za kutumia protini na wanga kidogo na kupunguza na kuondoa sukari kabisa kwenye mlo wako, inaweza ikawa imekusaidia sana na ukajikuta umepungua uzito kwa kasi sana na usiamini kile ambacho kinatokea. Kuna njia ya tano ambayo wengi huwa wanaiweka mwanzoni, mimi nimeweka mwishoni nikiwa na makusudi kabisa. Mazoezi. Mazoezi yamekuwa yakichukuliwa katika namna tofauti ambayo kiuhalisia sio kweli, kwa sababu katika formula za kitaalamu ni kwamba mazoezi yanachangia 20% tu ya wewe kuweza kupungua uzito, amini kupunguza tumbo. Na kwa kawaida kuna watu ambao huwa wanafundisha kwamba ukifanya mazoezi, hasa mazoezi yale ya tumbo, kwamba kuna mazoezi fulani ambao huwa wanafundishana ya tumbo kwamba ukiwa unaliminyaminya tumbo kila siku kwamba mafuta yatapungua tumboni. Hicho kitu ni cha uongo, na ndio maana wengi huwa wanafeli, hawafanikiwi kabisa katika hilo, kwa sababu mafuta yaliyoko tumboni hayaondolewi kwa kubonyezwa bonyezwa. Yaani hauwezi ukaondoa kwa staili hiyo. Yanaondolewa kwa process au kwa metabolism yenyewe ambayo mwili unafanya. Kwa hiyo mazoezi ambayo ni muhimu sana ambayo unaweza ukayafanya ni haya tunaita mazoezi ambayo tunaita cardio exercise, ambayo ni mazoezi ambayo yanahusisha kuboresha au yanahusisha mfumo wa damu kuzunguka zaidi na mfumo wa hewa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mwili unakuwa active kwa ajili ya zile shughuli za mwili kuwa kuboreshwa zaidi kuweza kufanya kazi vizuri. Na hivyo mwili wenyewe kama wenyewe utachoma zile calories katika uwiano ambao uko sawa, na hivyo kukupunguzia mafuta yaliyoko tumboni.
Kwa hiyo jitahidi sana angalau kila siku pata nusu saa, fanya zoezi kidogo, kimbia, rukaruka, tembea kwa kasi kulingana na hali yako wewe mwenyewe, ili lengo tu ni kuhakikisha kwamba angalau unatoka jasho kidogo, ili kuweza kupunguza yale mafuta yaliyoko mwilini kwa kuboresha mfumo wa shughuli za mwili na sio kwa kubonyeza tumbo ili mafuta yaweze kutoka. Okay, kitu cha mwisho kabisa ambacho tunatakiwa kifanye ni kutathmini mara kwa mara aina, kiasi na namna ambavyo unakula. Ni lazima ufanye tathmini. Usije ukajikuta tu mwanzoni umeweza na ukafanya vizuri, lakini mwishoni ukanogewa na ukarudi kule kule Misri kwa kula vyakula vile ambavyo havifai na kwa mtindo na kwa kiasi ambacho sio sawa. Kwa hiyo jitahidi kila wakati, labda mara moja kwa wiki mbili au mara moja kwa mwezi, unatathmini, je, mimi huwa nakulaje na natakiwa nileje, ili kuweza kuhakikisha kwamba angalau hauendi katika ile tabia mbaya ya kula vibaya, na hiyo itakusaidia sana. Lakini kuna wakati fulani watu wengine formula hizi zinakuwa zinawachanganya na wanakuwa wanaishia njiani na kukata tamaa. Lakini Nature Care East Africa tunatamani sana kuwasaidia watu kama hao ambao wanapata shida ya kupunguza uzito wao au kupunguza tumbo. Sisi tunachokifanya ni kwamba tunajaribu tu kuwapatia maelekezo ambayo mtu anaweza akayafanya ili kuweza kuhakikisha kwamba anafikia matokeo ambayo ni bora zaidi. Hatutumii dawa wala vitu kama hivyo, tunatumia tu maelekezo na mtu mwenyewe anaweza kafanya hivyo akiwa hapo nyumbani kwake. Kwa hiyo unaweza ukajisajili na actually itakukosti hela, pesa kidogo, lakini sio kubwa sana ukilinganisha na afya yako. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba za simu hapo chini, ukapiga na tutakusaidia katika hilo. Lakini kitu cha msingi sana, hebu jitahidi kuhakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu tunatamani sana kupatia elimu nyingi ya video nyingi sana za afya ambazo zipo njiani zinakuja. Kwa hiyo ili usizikose, hakikisha umesubscribe, lakini share video hizi kwa wenzako katika magrupu mbalimbali ili nao pia waweze kujifunza, kwa sababu elimu kama hizi watu wengi wanalipia na vitu kama hivyo, lakini tumetamani kushare vitu kama hivi bure kabisa kwako. Kwa hiyo tusaidie pia kwa kuweza kushare pamoja na wengine ili pia nao waweze kujifunza. Karibu sana Nature Care, tunakutakia kila la heri. Mimi ni Dr. Nature, karibu sana.